Gilly Bonny Online TV.
Mpendwa sana mama yetu Mama Sarungi na Veronica na familia, waheshimiwa viongozi mlio hapa wa chama na wa serikali na waombolezaji wenzangu. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilikuja kumfahamu mtani wangu huyu Profesa Sarungi nikiwa binti mdogo sana. Wale wanaosoma mitandao ya Twitter ya kwangu nimeshayaandika. Maanake wala sikujua kwamba nitapata nafasi ya kuongea hapa. Kwa hiyo kwa kifupi, binti mdogo nimemaliza form 6, tuko Ruvu National Service, basi shingo yangu ikaachia baada ya ile extra drill. Kwa hiyo wakanibeba kwenye Land Rover, wakanileta Muhimbili, wakapiga x-ray, ugonjwa hauonekani. Basi wakasema kuna madaktari bingwa kule, wale masurgeons, huyu binti huyu apelekwe huku, huyu askari apelekwe huku. Kwa hiyo wakanipeleka, nikajikuta kwenye chumba kuna madaktari wawili. Mmoja ndiye Profesa Sarungi, mwingine alikuwa ni mzungu, lakini kwa muhimu wake sijasahau jina lake. Alikuwa anaitwa Dr. Belcher. Basi wale wakaangalia zile x-ray wakasema, wewe hujapasuka, sio tatizo lako sio mifupa, ni tendons, ni misuli. Na walivyokuwa makini wakasema, lakini wewe hujaumia kule Ruvu, huu ugonjwa ni wa zamani. Sasa ile extra drill imetikisa tu, kamba imekatika pembamba. Kwa hiyo tuambie maisha yako, uliwahi kuanguka? Tena Profesa Sarungi akasema tena kutoka kwenye mti, ulikuwa kwenye height. Ndio nikakumbuka kwamba nikiwa wakati ule serikali ilikuwa na utaratibu kutupeleka Loitoktok Outward Bound Mountain School. Nikakumbuka kwamba nilikwenda kule kweli, nilianguka kwenye rope climbing. Mimi sio shujaa sana wa hizi mazoezi. Nilianguka kutoka kwenye mti nikashikilia kwa nguvu, kumbe nimestrain tendons. Kwa kifupi wakanitibu, na mnaniona maneno yote hayo bila shingo hii ilikuwa ndio imeshaachia. Kwa hiyo walinisaidia sana, siwezi kusahau. La kwanza. La pili, kwa hiyo nikamfahamu Profesa Sarungi. Ule ucheshi ulikuwa nakumbuka wale madaktari wataniana sana sana. Sasa ikaja sisikiki. Okay. Ikaja sasa incident ya pili. Nimeshamzaa, nikiwa nimejifungua mtoto wangu wa tatu, nikapata matatizo ya uzazi inaitwa dislocation, mgongo ukateguka. Na nakumbuka mume wangu marehemu Wilson akakimbia kwenda kumtafuta Profesa Sarungi. Ilikuwa mbaya sana, alikuja Msasani tulipokuwa tunaishi. Nimelala kitandani, mgongo siwezi kuinama, siwezi kuinuka. Akamwambia, akamwangalia mume wangu mtani sana, akamwambia Wilson, huyu mke amesha paralyze, huna mke hapo. Lakini akanitibu, mnaniona nimesimama, sina tatizo lolote. Naomba tumshangilie. Kwa hiyo mimi nazungumza kwa niaba ya wagonjwa. Manake tumekuja hapa kumcelebrate first and foremost, huyu ni daktari wa binadamu. Kwa hiyo hiyo ndio inamdefine, na naamini kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu atakuwa hiyo kazi ameitimiza kabisa kabisa kwa uwezo wake. Sasa mwanasiasa, na mimi eti nikajikuta ndio hivyo, harakati za chuo kikuu, tunaanzisha baraza la kina mama. Sasa tunalianzishaje? Uwezekano wa kuitoa UWT system hakuwezekana, kwa hiyo inabidi tuanze upya, tuunde baraza huru. Tunaliundaje? Ikabidi lazima tuende kwenye wilaya zote. Profesa Sarungi wakati huo ni waziri wa elimu na utamaduni. Kwa hiyo akasema kwanza hiki kitu ni muhimu sana, elimu iende vijijini. Kwa hiyo kwa mkono wake akaandika barua akiruhusu kwamba walimu wa shule za misingi Tanzania nzima wapewe semina ya haki za wanawake, na ndiyo sababu ya lile baraza kuwa limeenea kwa kasi, niseme mwendo wa kasi tunavyosema siku hizi. Kwa hiyo huyo ndiye Profesa Sarungi, mwanasiasa. Mimi namuona kama kwa maisha yangu ya misukosuko ninajua watu original. Naomba tupige makofi.
Kwa hiyo huyu ni mtu original. Kwa hiyo unapopata shida hakimbii wala hahukumu, anakuja kuuliza kulikoni, nini imetokea. Yaliponikuta ya escrow, alikuwa watu wanatukana, yeye ananifuatilia huko nilikokimbilia nyumbani kwetu. Ana, imekuwaje? Imekwendaje? Usiogope, kama hujafanya kosa utasimama tu. Huyo ndiye mtu tunayemcelebrate leo. This is a man of integrity. Na ndiyo maana niliposikia tetesi kwamba anaumwa, Veronica, unajua kwamba naomba mniruhusu nije kumwona profesa, kwa sababu nasikia kwamba anafanya nini? Anaumwa. Na mama nilikuta na wewe ulikuwa unaumwa, lakini profesa tuliona na hivyo vitabu ulivyokuwa unazungumzia, alinipa vitabu viwili, kimoja cha historia na kingine kinaitwa Sarungi ni nani. Muda ni mfupi, nisiwachoshe. Mimi niseme kwamba huyu Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Mama, pole sana.
Asante, asante sana Profesa Tibaijuka. Na huyo ndiye Profesa Philemon Sarungi tunayesherekea maisha yake hii leo. Naomba sasa nimkaribishe mbunge wa jimbo la Rorya kwa niaba ya wananchi wote wa jimbo la Rorya. Itakumbukwa kwamba Mheshimiwa Profesa Philemon Sarungi alikuwa mbunge wa jimbo la Rorya kwa takriban miaka 10. Akitoka mbunge wa Rorya atafuata Mata Mheshimiwa John Bina, sasa ataingia ya siasa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu. Ndugu zangu, kwa niaba ya wananchi wa Rorya, aliyesimama hapa ni Jafari Wambura Chege, mbunge wa awamu ya tatu baada ya Rorya kuwa imeanzishwa mwaka 2007. Kwa niaba ya wananchi wa Rorya, kipekee kabisa nichukue hii kuungana na familia, kuungana na waombolezaji wote waliofika hapa, kumpa pole Mama Sarungi pamoja na watoto wote waliopata msiba huu mkubwa. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, tumepata shuhuda mbalimbali ya namna ambavyo watu wamemwelezea Profesa Sarungi. Sisi wananchi wa Rorya, pamoja na mazuri yaliyozungumzwa hapa kwa muasisi wa taasisi ya mifupa Moi, kwa maana Muhimbili pale, lakini na mengine aliyosemwa, kumbukumbu kubwa tulionayo sisi kama wananchi wa Rorya ni kumkumbuka Profesa Sarungi kama muasisi na mwanzilishi wa wilaya ya Rorya, ambao leo hii mimi ni mbunge wake. Wakati akiwa mbunge toka 2002, Rorya imeundwa 2007. Yeye akiwa mbunge. Na baada ya hapo akafuata Lameck Kiairo, na mimi ndiye mbunge wa tatu toka Rorya imeundwa. Sisi wananchi wa Rorya, jambo pekee muhimu ambalo tutamuenzi na kumkumbuka profesa ni pale ambapo alisimama imara kuhakikisha Rorya inajitenga kutoka Tarime na inakuwa wilaya na inakuwa jimbo la uchaguzi ambalo sasa sisi tunahudumu na tunaendelea kuwatumikia na kuenzi mambo yake. Lakini la pili ambalo natamani tumkumbuke sisi profesa ni kupitia kitabu chake ambacho kimezungumzwa hapa. Kwa bahati nzuri mimi vitabu